Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Baby Sherry. Mange Kimambi pamoja na Baby Sherry. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kumposti Baby Sherry kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. Huyu Baby Sherry ni mwanamke wa Alikiba. Ni mwanamke ambaye anatoka kimapenzi la Alikiba, na ndo kipindi kile ambapo kumeibuka na bifu kati ya Nifa pamoja na Baby Sherry, lakini pia watu wakasema kwamba Mange Kimambi by the way alisema kwamba Alikiba anampenda Baby Sherry sana kwa sababu ni mtu ambaye anamuweza kimapenzi. Lakini pia Alikiba ameamua kujiweka kwa Nifa kwa sababu Nifa ni mpambanaji, lakini Baby Sherry yeye anaweza tu mapenzi lakini sio mpambanaji, anaomba kila kitu mpaka nguo za ndani. Umenipata vizuri? Sasa ni mwanamke wa Alikiba by the way. Sasa Diamond Platnumz jana alimposti huyu Baby Sherry akiwa anacheza ngoma yake ya Mapozi ambao kawashirikisha Jay Melody pamoja na Mr. Bro. Alafu Diamond Platnumz bwana, sijui ni unafiki, sijui vipi, sijui kiroho safi, aliweza kumposti Baby Sherry alafu anakuja na kuandika kwamba shemu wake mie, akaweka emoji ya moto. Anamaanisha kwamba anamfahamu kwamba bwana Baby Sherry japo sio halali kwamba ni mke halali wa Alikiba, no, lakini ni mwanamke ambaye anatoka na Alikiba kama mchepuko fulani hivi. Na Mange Kimambi anakuambia ni wa siku nyingi sana kabla hata mwanamke wa Alikiba hajaondoka kwa Alikiba. Huyu mwanamke alikuwepo kwa Alikiba, Baby Sherry alikuwepo kwa Alikiba. Yani kabla ya Amina Rikesh hajaachana na Alikiba, Baby Sherry alikuwa na Alikiba. Na wengine wanaenda mbali zaidi wanasema inawezekana hata kabla ya Baby Sherry, hata kabla ya Alikiba kumuoa Amina Rikesh, Baby Sherry huenda alikuwepo. So ni mchepuko wa muda mrefu sana wa Alikiba. So Diamond Platnumz bwana alimpost alafu nakuja na kusema shemu wake mie, akaweka emoji ya moto. Unaona bwana alimpost kwenye Insta story, shemu wake mie, na kuweka emoji ya moto. Lakini pia sio hivyo tu, siku ya jana, hata leo pia ukipita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz utakuta ameposti Baby Sherry akiwa na Wema Sepetu. Wakisikiliza ngoma ya Mapozi ya kwake Diamond Platnumz, Mr. Blue na Jay Melody. Unaona bwana. Kwa hiyo Baby Sherry anaonekana anaupenda sana huo wimbo. Na sio hivyo tu, ukipita kwa Baby Sherry sasa hivi utakuta ameposti video nyingine tena. Ukiachilia na ile ambayo Diamond Platnumz bwana ameweza kuiposti, kuna nyingine tena ambayo Baby Sherry kaweza kuposti akiwa anasikiliza huo wimbo wa kwake Diamond Platnumz. Unaona bwana. Lakini pia Baby Sherry akaliposti kila ambacho Diamond Platnumz bwana aliweza kufanya kwa kumposti na kumwandika kwamba shemu wake mie. Unaona bwana, Baby Sherry akaja akariposti na kushukuru kwamba Diamond Platnumz bwana kaona sapoti ya huyu mrembo. Unaona bwana. Sasa kiukweli ilikuwa ni story kubwa. Kila mmoja akazungumza lake, kila mmoja akaongea lake. Nataka tu hapa niwapitishe moja kwa moja kwenye comment mbili tatu za watu walivyoweza kuzungumza. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba ila huyu dada kampa kaka yetu kisamvu aise. Huyu akaja akasema kwamba debu wa nani kwani huyu? Huyu akaja akasema wewe unatokea wapi wewe? Huyu akaja akasema huyu ni demu wa Kiba. Huyu akaja akasema demu wake Kiba huyu. Kasa kwamba demu wa Kibamia. Huyu akaja akasema we haujui. Kwa sababu kwamba yani nashukuru kwa taarifa, Mungu akubariki sana. Mwenye namba yake tafadhali aje DM, kuna 50,000 hapa. Anasema kwamba kuna 50,000 hapa ya namba hiyo. So huyu hapa ameomba namba ya Baby Sherry. Dai mtu yoyote ambaye mwenye namba yake Wafatane DM huko kuna shilingi 50,000. Okay. Yakaja akasema tuma chapu ni kutumia mimi ninayo. Yakaja akasema kwamba huyu ndo Baby Sherry au? Yakaja akasema pia kwamba umejuaje? Yakaja akasema kwamba mimi namjua tu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kumbe ni kweli aise. Kwa sababu kwamba mbona walikuwa kwamba mbona walikuwa wanashindana na Niffer? Sema Niffer katoa kisamvu na hela na hela pia lakini kaachwa. Watu wanawaza visamvu tu. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba uko serious au? Kama uko serious njoo DM. Hiyo 50,000 ninayo chap na kupatia. Nataka namba za Baby Sherry. Naona bwana. So yeah, watu hapo wanataka namba za Baby Sherry. Unaweza kuomba namba ukapewa ukatoa na 50,000 lakini bado ukapigwa chini. So unajua tena mambo hayaeleweki. Yakaja akasema kisamvu ndo nini tena dada yangu? Kwa sababu kwamba I'm sorry Niffer, dada yangu, unachafuliwa huku na vijana. Ninavyojua huwezi kufanya hayo mambo. I'm sorry again to mention you. Yakaja akasema kwamba Kiba dem lazima. Yakaja akasema kwamba mbona kwa Niffer hajadumu kama ni kwamba mbona kwa Niffer hajadumu na amemla sana. Yakaja akasema kwamba wamchafue kwa kipi wakati ndio mchezo wake. Yakaja akasema sijapenda mnamchafua binti wa watu jamani bila ushahidi. Anasema kwamba nikimwangalia yule dada anavyopambana sidhani kama anaweza kufanya hayo mambo. Yakaja akasema leta hiyo nikupe DM. Kwamba leta hiyo hela nikupe DM. Anasema kwamba hela imenyoka kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sana Kiba ndo michezo yake hiyo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasemaje huyo? Anasema kwamba sidhani kama ni starehe, wengi wanafanya vile. Okay. Hapa naona ameanza kuongelea mambo ya kijingajinga. Huyu akaja akasema nani huyu tena jamani? Huyu akaja akasema alikuwa demu wake Alikiba. Kwa sababu kwamba labda baada ya Niffer au baada ya mke ambaye ni Amina Rikesh. Huyu akaja akasema kwamba no, kabla ya Amina Rikesh huyu ni wa kitambo sana. Baada ya kuachana na Mary yule aliyefungua Mary Mary Kijichi. Anasema kwamba na huyu ndo walikuwa wanashindana na Niffer kumpa Kiba wawawa. Yakaja akasema walikuwa wanashindana kumpa nini? Yaani wadada wadaa bwana. Mastaa karibu wote wanajifanya wamefanikiwa, asilimia kubwa wametolewa marinda. Yakaja akasema kwamba wanampa kalio na wengi kwamba na wengi usitamani maisha yao. Wengi haya bwana.